Kufungua kusema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alqail inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Al-aya. Wassalatu wassalamu ala rasulillah alqail kafa bil mauti wa'idha. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo mimi ni mmoja kati ya wanaostahiki kupewa mawaidha, kwa sababu kati ya watu ambao walikuwa ni karibu mno na marehemu Al-Habib Al-Sheikh Al-Ustadh Al-Hadi, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake amuingize peponi, mimi ni mmoja wao. Lakini niseme tu kwamba aya hii Allah anasema sisi ndiyo tutawahuisha wote waliokufa kwa ajili ya kuwahesabu na kuwalipa matendo yao. Lakini wakati wao wanaishi hapa duniani, wanadamu wakiwa wako hai, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Ikiwa mwanadamu yuko hai anaishi, Mwenyezi Mungu anaandika yale yote anayoyafanya, lakini pia anaandika athar atakayoiacha baada ya kufa. Kakaangu Sheikh Walidi, umefiwa, wewe ndio mwathirika namba moja wa tukio hili, lakini umeachiwa athari njema na mzee, lakini kubwa umeachiwa fahari kubwa na mzee huyu. Insha Allah utavitumia vizuri mpaka mwisho wa maisha yako. Allah akupe subra na ampokee mzee wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir.
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali,
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asbat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.